Mtu yeyote anataka kufanikiwa, mtu yeyote ambaye anahitaji mafanikio, ni lazima ajenge desturi ya kutunza pesa. Saving. Ni lazima kila siku unapofanya kazi, hakikisha kuna kiwango cha pesa unatunza. Kutunza pesa ni tabia. Ni tabia ambayo unatakiwa kuijenga wewe mwenyewe. Unaijengaje? Tabia inajengwa kwa kurudia kitendo mara kwa mara. Yaani, kama umeweka leo pesa, hakikisha unarudia tena kesho na kesho na kesho yake na wiki ijayo na kila mwezi na kila siku unapofanya kazi, hakikisha unatunza kiwango fulani cha pesa. Kuna faida kubwa sana kwa mtu ambaye anatunza pesa. Leo nitakutajia faida muhimu tatu ambazo mtu anayetunza pesa anaweza akafaidika nazo. Faida ya kwanza, mtu anayetunza pesa anaweza kukutana na wazo la biashara zuri akaamua kuwekeza kwa sababu ana pesa anayo mahali, anachukua pesa yake anawekeza. Kwa mfano, umekutana na fursa, kuna hisa zinauzwa, labda hisa za kampuni fulani ambazo kwa uhalisia ukinunua unaweza kuja kuziuza kwa bei nzuri zaidi ukapata faida kubwa. Kama ulikuwa umetunza pesa mahali, unaweza kuchukua pesa yako ukanunua hisa, baada ya muda ukaziuza ukapata faida kubwa na hela yako ikawa imezalishwa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kutunza pesa. Ni lazima ujiwekee desturi ya kutunza pesa kila siku. Faida ya pili, mtu anayetunza pesa anaweza kukutana na bahati ya kununua mali kwa mtu ambaye amepitia magumu, mtu mwenye shida. Kwa mfano, mtu anadaiwa mkopo benki au taasisi yoyote ile inayokopesha pesa. Kwa sababu hana pesa ya kulipa, anaweza kuuza mali yake, kwa mfano kiwanja, nyumba, gari, pikipiki, kwa bei ndogo ili kufidia deni lake analodaiwa. Sasa kwa mtu ambaye ametunza pesa yake sehemu, anaweza kwenda kuchukua pesa akanunua mali au rasilimali ambayo anaweza kuiuza kwa faida kubwa au akaitumia mwenyewe katika maisha yake. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kutunza pesa. Hakikisha kila siku unapofanya kazi kuna kiasi cha pesa unatunza. Anayetunza pesa anaweza kufanya fursa za msimu, yaani anaweza kuendana na fursa za msimu. Kwa mfano, inafika msimu wa mazao, watu wamevuna mazao, mazao yanakuwa bei chini. Ukiwa una pesa yako umetunza mahali, unaweza kuchukua ile pesa ukanunua mazao kwa bei ya chini, ukasubiri muda, mazao yakapanda bei, ukauza kwa bei ya juu na hela yako ikawa imekua kwa kiwango fulani tofauti na ile ambayo ulikuwa umehifadhi mwanzoni. Kwa hiyo ukitunza pesa, kuna fursa zinakuja, fursa za msimu, unaweza ukaenda nazo kwa sababu tu una pesa ya ziada ambayo umeitunza mahali, itakusaidia kwa kipindi ambacho zinatokea fursa kama hizo.